Mtu twamjua huyu ni tariku swala, haswali kabisa. Tutauliza swala, umejuaje haswali kabisa? Unajua ukinena haswali kabisa kwamba haswali msikitini wala nyumbani, kwa sababu kuna watu wengine hawaswali msikitini lakini nyumbani swali. Pili, sisi twatakiwa yule ambaye kwamba twamuona haswali msikitini tumwambie, bwana, najua wewe wapenda sana kuswali nyumbani. Usimwambie wewe bwana, mbona huswali msikitini? Hebu mpe excuse, mwambie bwana, mi najua wewe hupendi kuja msikitini kwa sababu imamu wetu huswalisha kwa urefu, lakini siku hizi imamu amekuwa swala zake fupi fupi. Mi najua wewe waswali sana nyumbani, lakini kwa nini siku hizi jaribu uje? Sio wewe bwana, wewe namna gani bwana utaka kuswali? La taratibu. Mwenyezi Mungu amenena, Mtume ametuambia bashiru wala tunafiru, hebu mvutie mwenzako. Mwambie mimi najua bwana wewe mashallah nyumbani swala zako zote wapenda kuswali nyumbani, wapenda kuswali na watoto wako, lakini siku hizi bwana tafadhali tu join na sisi. Kama ule ambaye hataki kwenda naye madubaha, si mjaribu kumwambia bwana ndo bwana najua wajua kuogelea, wapenda swimming pool, twende na basi, mjaribu. Pili, hataki kuja, amekwambia bwana mimi mambo ya kuswali sitaki. Ehe. Lakini hakukujibu kitu. Huna haki ya kusema huyu haswali kabisa, kwa sababu humjui kweli. Wewe humuoni msikitini, lakini nyumbani wamuona? Hujui, pengine yuwaswali nyumbani. Tumefahamiana hapa. Hatuwezi kumhukumia mtu tariku swala ila akisema mimi sitaki kuswali, mimi na kuswali kitu mbali mbali. Sasa mathalan huyu umemjua wewe, wakaa naye, yeye hataki kuswali, haswali nyumbani, haswali msikitini. Tariku swala kuna aina mbili. Kuna ambaye mtu haswali ni uvivu, kuna na mtu haswali ni yuwakataa swala, huyu huambiwa ni kafir. Lakini yule ukimwambia bwana vipi bwana kuswali, ataswali inshallah, niombe Mungu. Huyu tutajua haswali, sababu kutoswali ni nini? Huyu ataswaliwa kwa sababu jamanini, haimaanishi sisi tukimswalia maiti endao peponi, yamaanisha sisi tukimswalia maiti tumeondosha jukumu letu. Sijui mmenifahamu hapa. Si kila tumswaliao endao peponi. Twaweza tukamswalia mtu na ile swala isimfalie hata peni. Sahaba alikufa kwenye vita, sawa? Sahaba alikufa kwenye nini? Afa kwenye vita, umwa wapi huyo? Nijibuni, afa kwenye vita mwawa? Mmoja akapita akamwambia ya hanahul janna. Pepo yake huyo, hana neno. Mtume swalla sallam akamwambia wama yudrika la'allahu kana yatakallamu fi ma la yaanihi, wajuaje pengine alikuwa akizungumza story hata hazimuhusu. Yule amekufa hata kama amekufa kwenye jihadi bado kuna hisabu. Subhanallah. Sasa sisi twamswalia maiti ni kuondosha jukumu, kwa sababu sisi ni faradhi kumswalia ule maiti, lakini haimaanishi aswali wao ule peponi. We he. Baba we, Mungu atustiri salama. Haimaanishi we ukipita mana kaburini ukasikia kimya wote wako peponi. Mungu basi rehema yake, lakini ungepita kwingine ukaona ufuka moto. Alhamdulillah, Mungu tustiri. Lakini angalia mahala fulani, angalia lile litoka moto. Subhanallah. Kwa hiyo sisi tutamswalia yule tunayemswalia, ni kwamba ni jukumu letu, lakini haimaanishi wewe uko na mimi nikiswaliwa subo. Ikiwa wewe mwenyewe hukuswali haitokufalia hata ukaswaliwa msikiti wa Maka. Hata ukaswaliwa msikiti wa Maka haitokufaa. Umefahamu ha? Naam. Unijibu kweli, uwe mkweli, usijibu tu kijuujuu. Amesema yeye yuaishi na tariku swala, hataki kuswali, na yeye hana sehemu ya kwenda kwingine kuishi, lazima aishi pale, na pale anapoishi anaishi na mwenzake. Manake tuseme wamekudisha mahala yeye na mwenzake, mwenzake ni tariku swala. Akisema mimi nitoke hapa, hana pa kwenda. Je, kuishi na yeye ni makosa au si makosa? Kama alikuwa hukuibia ungeishi na yeye? Usiteke nijibu. Si yeye sasa haswali? Twende kinyume. Yeye hufanya nini?
Hukuibia, utasema sina pa kwenda, mwate aniibie, utakaa naye? Nijibu. Wajua, tusipime dini tu, tuwe wa kweli na Mwenyezi Mungu. Maanake zingine mtu pia aweza kusema ustadhi, mtoto wangu tariku swala, hataki kuswali, nimfukuze au nimuate? Ligeuze swala. Mtoto wako si tariku swala, lakini ni mwizi, kuje pea kweli, utamfanya nini? Utakosa suluhisho. Utakosa suluhisho. Na mwanangu tamfanya nini mwata niibie? Utampeleka polisi, na swali mpeke pia polisi, hata kukusikiliza. Yahi, tariku swala ni mkorofi yeye, na ni ule tariku swala, angalia wifi ya free. Ile wifi ikiwa free, si kila simu zikiwa open wifi yafika, basi ule ukorofi wake huenea na henda mbali, hushinda network ya Safaricom baba. Tariku swala ni mkorofi yeye, na ni ukorofi huleta pale nyumbani, na majirani 40 ukorofi wake huwaingia. Sasa kila ukiweza kumkimbia tariku swala, lakini yo mtu atakuwa na rafiki yake haswa tariku swala, awe hufuatana naye na pengine amwalike, amuhimu tariku swala, bwana kesho tutakwenda dina pamoja. Na wengine nao huwasagisha haswa, hatangasi chakula. Kesho kusaga kwangu Saturday hii ya la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. He, tariku swala usimpe kula wewe, haswa ukijua kwamba yuwawata jeuri, kumvuta kwa ajili ya kumuingiza kwenye kuswali, Mungu atakulipa kwa nia yako. Basi tuze tukaswali bwana. Siku ya kwanza hataki, siku ya pili, siku ya tatu simpe. Simpe tena. Waarabu kwambia ati akhaka tamratan fa in aba fajamra, mpe tende, hataki mpe kala moto. Hata kukusikiliza, basi utamlisha tu siku zote, ataona ni ubweto. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Adhani.